Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala al-iman. Alhamdulillah ala al-islam. Alhamdulillah ala al-imtinani. Alhamdulillah ala al-ihsani. Alhamdulillah alladhi manna alayna bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ma asbaha bina wa ma amsa bina min ni'matin bini'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukru ala dhalik. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam rasulan nabiyya. Fasalli wa sallim ala rasulika alkarim Muhammad min bani Hashimi wa ali wa ashabihi alkiram wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhana ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Tabaan, leo imekuwa ni siku yetu ya mwendelezo tukiwa naye Sayyidina Yusufu Diwani Al-Ghazali, mmoja katika wana wa zuoni wakubwa fi asrina hadha, katika asri kwa maana ya zama tuliokuwa nazo. Allah subhanahu wa ta'ala bado ametukirimu kwa kutupa watu ambao anawachagua miongoni mwetu, anawafadhilisha katika maarifa ili wengine tunufaike na maarifa hayo. Lazim tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hakika mmoja katika watu waliosema maneno makubwa sana ni pamoja na huyu bwana mkubwa Sayyid Dhahak, alipoitazama afya, alipoutazama mwili wa mwanadamu, alipotazama mambo anayoyafanya mwanadamu katika maisha yake mazima, alikuja na ripoti ikasema, ma an'ama Allahu ala abdihi bi ni'matin awfa min al-afiya. Alipoangalia watu ambao wanamiliki utajiri wa pesa, akatazama wenye kuwa na maumbo mazuri, akaangalia waliopata vizazi wanazaa watoto wengi, akaangalia wale ambao waliokuwa na mashamba, mifugo na kila aina ya neema, akatazama kwa kina, akasema yote hayo hayana ubora zaidi kuliko neema ya afya. Walopewa mali wapewe, lakini kama ni wagonjwa, afya hawana, mali zao hazina maana. Mtume Muhammad katika kutazama hilo na kutilia nguvu hilo alisema, idha saaltumullaha fasaluhu alafiya, mtapokaa mahala mnamuomba Allah kunako jambo lolote, qaddimu alafiya, tangulizeni kumuomba Allah afya. Tofauti na afya, hata Mungu akikupa mume mzuri unayemtaka na kumridhia, hali ya kuwa afya hauna, ni mgonjwa wewe, mumeo huwezi kuwa na raha naye. Kweli si kweli? Kadhalika Allah akupa mke hivyo hivyo, kama mgonjwa una maradhi, huwezi kuwa na raha na ndoa hiyo. Allah akupa mali ukawa na miji pesa, Allah akupa kizazi ukawa na watoto wengi, lakini kama hali ni mbaya kiafya, haiwezi kuwa na maana hiyo hali uliyokuwa nayo. Jambo la msingi sana ni kukimbilia kwenye afya, kwa sababu ndiyo kwenye utulivu wa awali. Naona watu wanahangaika, Na kuna pata unafika sehemu mtu ana mtihani, hata uwezo anao, yuko tayari. Siku moja tukiwa kwenye ardhi ya Arusha, kuna mtu mmoja ni mtu mkubwa sana, ni baba mdogo wa mtu ambaye anamiliki mali nyingi, ana mijihela Arusha. Lakini huyu mtu akapata mtihani wa maradhi ya kansa ya utumbo. Amehangaika, mwanaye ana uwezo wa pesa nyingi sana, anaweza kuamua popote duniani akampeleka. Lakini bilasif, kwa masikitiko makubwa, baba mdogo huyu kansa imetafuna utumbo. Hospitali wanamueleza kwamba ilipofikia hali ya kansa yako ya utumbo hakuna namna yoyote, hakuna India, hakuna China wala Japani wala Marekani, ni kusubiri siku tu ifike. Subhanallah. Baba ana uwezo ndugu zangu, anaweza kumpeleka baba yake mdogo popote, kwa sababu mwanaye ana pesa, lakini tayari madaktari wanathibitisha hata akienda popote hawezi kupona. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tuseme Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mungu anakuja kuonesha tukio la ajabu. Tunapata habari, tunajiwa na mwanaye huyo ambaye ana uwezo, anatuambia baba yangu mdogo anaumwa, hali yake imekuwa ni mbaya, twendeni tukamtazame na muone mnaweza kumsaidia nini. Tunaondoka mpaka nyumbani kwake. Ndani ya nyumba ya huyu baba ambaye anaumwa, tunampata kweli amelala, bado anaongea. Tunamfanyia dua kabla ya kumwambia tumemletea tiba gani, dawa gani ya kumsaidia. Baba anatustopisha kwenye dua, anasema shekhe, tafadhali kidogo, naomba mnisikilize. Tukasema mgonjwa anataka kuhusia au kitu gani? Tunamsikiliza, anasema shekhe, naona mnasoma dua. Tukamwambia ndio. Asa bora muache kusoma, msiendelee kusoma. Kwa sababu gani? Mimi siponi tena. Madaktari wameshasema ilipofikia kansa yangu mimi ni wa kusubiri mauti. Kwa hivyo msisome dua, haitonisaidia. Mgonjwa anasema hivyo. Tukamwambia kwanza, haya maneno si mazuri. Wewe uamini kwamba Mungu ala kulli shay'in qadir? Uamini wewe kama Mungu anaweza? Ndugu zangu, nataka muone maajabu na nguvu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika baadhi ya mambo. Tukamwambia tunakusomea dua. Kawaida ya dua ikisomwa isipokutibu wewe, basi ile dua Allah anaigeuza kuwa ni unit zako, unit za malipo, thawabu. Na siku ya Kiyama utakuta kwamba zile dua ulizokuwa ukifanyiwa, dua ulizokuwa ukishiriki, malipo yake ni Allah amekupa thawabu. Tukamwambia tunakusomea dua tukiamini Mungu anaweza kukuponya, lakini kama haitoshi, tumepata zawadi sisi, mama mmoja kutoka Ufaransa ambaye alikuwa akifanya mawasiliano na Sheikh Yusufu Diwani. Mama huyo alituletea kijichupa kidogo tu cha Zaitul Makrilla, kidogo hichi ambacho tunakwambieni, kidogo tu. Allahu Akbar. Tunamwambia yule bwana, kuna jambo tuko nalo, ipo dawa hii, tumia. Anasema shekhe, nitumie dawa yenu hiyo eh. Mishaambiwa basi tena dawa ya nini? Naambia tumia dawa hii Zaitul Makrilla, Mwenyezi Mungu amewekeza mambo hapo, tumia alafu kisha uone nini Allah anafanya.
Seme la ilaha illallah. Mgonjwa anajikatia tamaa, lakini sisi tunamwambia hapana, bado nafasi unayo, tumia Zaitul Makrila uone Mungu anafanya nini. Anaona kama tunamlazimisha, yani mpaka tunashangaa huyu mgonjwa kwani vipi, yeye ana thawabu nyingi sana au nini? Maana yake anajilazimishia kufa kufa tu yeye. Vipi? Anang'ang'ania anakufa tu, nakufa nakufa. Vipi? Tumia Zaitul Makrila kwanza tuone. Tukampa, akaanza kutumia. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatisha. Kuna wakati Allah anaandaa tukio kuja kuwa ni ufundisho kwa watu wengine. Anatumia Zaitul Makrila kwa utaratibu uliokuwa umetakiwa. Tena kwa yeye ilitakiwa itumike makrila, na mnajua muogo mbichi ilikuwa takiwa kwa sababu ya kansa yake ilivyokuwa tayari imekuwa mbaya. Unamenywa kisha unakatwa katwa vipande vidogo vidogo, unafanywa kubrendiwa kama vile juice ile, kama yani inapatikana yale maziwa yake, maziwa ya muogo, kisha ndio inatumika na makrila kwa shida yake ya kansa. Ikafanyika hivyo, akatumia subhi, mchana, jioni. Ndugu zangu, kumbe bwana ndani ya utumbo alikuwa tayari ameshaanza kuozaoza vibaya. Allahu akbar. Tumbo linamuuma, makrila inaingia tumboni, mtihani unaanza. Tumbo linamuuma yule bwana, mzito ulioharibika, utasema sijui kitu gani kimeharibika. Ana flash, ana flash, ana flash, usaa mtupu. Siku ya tatu yule bwana anaanza kurecover, tayari ile hali ya kutoa usaha sasa umekwisha. Ikafuatia damu, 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 ikaja ikakata. Anaanza kujihisi kwa mara ya kwanza, anaingiza tena chakula. La
ilaha illallah.
Ni makrila hii ambayo Sayyidina Yusufu Diwan Al-Ghazali ameanza kuizungumza, ndio hii ambayo tunakwambieni. Wallahi asije mtu akafanya maskhara, lazim tuseme hivyo. Atakayeona kwamba ya nini, basi fa amru alayhi wama alaina illa albalaghul mubin, sisi tunakufikishieni bas. Lakini yachukue haya, sikwambii makrila katika utatuzi wa masala mbalimbali ya manuksi na mabalaa mengineyo, hapo ndio usiseme, kwa kuwa nafasi ni ndogo, muda wetu ni mdogo. Mimi naomba niishie kusema hapa, alafu na mwisho wa kusema hapa ni muandae Sayyid Sheikh Yusuf Diwan. Sheikh Diwan, karibu inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya ilaha al-makhluq. Ala ala ladayka shukran mashquq. Amawiya khalaqtana min ma'i dafiq. Ya man rabaitana birahmatika allasiq. Nashhadu annaka rabbus samai tabaq wa Muhammad nabiyuka masduq. Muhammad najina yawma sa'iq. Natawassalu ya Allah bihabibika rafiq. Allahumma salli salatan mashquq wa rafi'u darajata ala sayyidil makhluq wa ala alihi al-asdaq wa sahabatihi minhum Abi Bakr as-Siddiq, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu zangu, leo tunataka tufanye dua na tumwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno katika baadhi ya mashakili ambayo tulokuwa nayo, na tunaamini kwa hurma na utukufu wake Allah, Mwenyezi Mungu atatufanyia yale tunayoyataraji na kuyatamani. Lakini kadhalika tufanye utaratibu uliokuwa bora wa maandalizi ya kujipatia zaitul makrilla, mafuta yatokanayo na samaki. Samaki huyo anaitwa makrilla, ambayo kwa mujibu wa wataalamu wanasema falaha khasiyatun qawiyatun wa shadidatun ala aljinni as-sarimin wa suhbi sihri min al-abidani wa tandhifiha. Anasema Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, yeye akinukuu maneno ya wataalamu 13 kutoka katika ardhi ya Ujerumani, anasema falaha khasiyatun qawiyatun wa shadidatun ala aljinni as-sarimin, ya kwamba mafuta hayo yatokanayo na samaki yana pawa na yana nguvu na ni makali sana katika kuondosha athari ya mashaitan, lakini kadhalika wasuhbi as-sihri min al-abidan, lakini kadhalika na kuondosha aina zote za uchawi ambao uliokaa katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ilau kama utapata fursa ya kuweza kutumia, wewe Mwenyezi Mungu atakufanyia kila lile ambalo linalohitajika kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wakati tunaongea haya tunaona hapa kwenye meza pana pendeza kidogo. Inshallah Allah ajalie kila la kheri na Mwenyezi Mungu awapendezeshe hawa na wote waliowezesha hili hapa duniani na kesho akhera. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Tusemeni tena amin. Ndugu zangu, tunataka tuanze dua, na jana tulisema wapeni taarifa baadhi ya ndugu zetu ambao inawezekana wakawa wameghafilika na suala hili. Mashallah, naona mmejitahidi, na kesho pia tufanye hivyo biidhnillah, Allah atajalia kila la kheri. Ndugu zangu, tunapoizungumza makrila tunazungumza kitu ghali sana, tunazungumza kitu chenye thamani kubwa mno, lakini kadhalika ni kitu ambacho upatikanaji wake ni shida, sio rahisi kama jinsi ambavyo watu wanaweza kufikiria. Ni mafuta magumu, hayamiminiki, magumu lakini makali sana, yana pawa sana, yana nguvu sana katika kuondosha maradhi mengi sana katika mwili wa mwanadamu. Ameeleza al-Akh Sheikh Sabasibu hapa, huyu mtu ambaye alikuwa na sirtanul qulun, kwa maana kansa katika sehemu ya utumbo, na Allah subhanahu wa ta'ala akamponya kupitia zaitul makrilla, mafuta haya ya makrilla. Nawe biidhnillah tunataka upate fursa ya kwenda kuyatumia ili na wewe uweze kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kuna watu wamerogwa sana, na kama tulivyosema siku ya jana, wapo baadhi ya watu wamepewa maradhi na wanatembea nayo, na inawezekana maradhi yakawa yanafanana kabisa na maradhi yanayoitwa ya kibiology. Humu kuna watu wana sukari, lakini ukizitafiti sukari zao ni za kutengenezwa tu. Kuna watu wamefanya uchawi wakawaletea madhara, kwa sababu mmoja anasema i'lam ya akhi anna sihra muqayyadatu bi amri sahirin, Siku zote ufahamu ewe ndugu yangu ya kwamba uchawi siku zote unakwenda kumdhuru mwanadamu kwa maelekezo ya yule mchawi, anataka ukadhuru kitu gani. Mathalan, kuna mtu yeye amerogwa, kurogwa kwake ni yani mchawi ameuelekeza uchawi huo uende ukamvae mwanadamu fulani, nia yake asiolewe tu maisha yake mazima, yani ni hivyo tu, lakini mambo mengine anafanya vizuri, ila suala la yeye kuolewa halipo. Hata akija mtu atapeperuka bila kueleweka kaenda wapi. Kumbe asihru muqayyadatun bi amri sahiri, ya kwamba uchawi umeelekezwa ukalifanye hilo kwa amri ya mchawi aliyefanya uchawi, ili uende ukalete madhara kwa huyu mwanadamu. Lakini kuna mwingine uchawi wake umeelekezwa katika sehemu ya alkila, figo zake tu. Utaambiwa figo pana, figo zimetanuka, figo zina vijiwe, figo zina feli, zimevimba. Utaambiwa mambo mengi sana katika duru za kidaktari, lakini kumbe kilichosababisha kuwa katika hali hiyo, asihru muqayyadatun bi amri sahiri, ya kwamba uchawi umeelekezwa ukafanye hivyo katika mwili wako kwa amri ya mchawi anapofanya uchawi wake katika hali aina moja au nyingine. Ndo leo tunataka tumwambie Allah, ya Rabbi, wachawi wameturoga sana. Kwa kuwa wameturoga sana, ya Rabbi, basi na wewe wapelekee salamu waweze kuona cha moto. Tusemeni insha Allah. Walokumbuka kuja na chumvi, mmekumbuka? Mbona naona kama watu wawili tu ndo walokumbuka? Mikono juu wale ambao wanazo. Haya, wengine hawana. Haya, ndimu mnazo. Safi sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tunataka tumwambie maneno hapa Allah. Kuna wachawi wanaturoga sana. Tunataka tumwambie Mwenyezi Mungu atie nguvuni hawa. Au nye mnasemaje? Mnaogopa? Mbona mnaomea hapa na hatuogopi, lakini kuna watu wengine wanajificha ficha hapa. Ambaye anaogopa mkono juu, si hao? Ambaye anaogopa mkono juu, si hao? Katika msafara wa mamba. Haya, inshallah Mwenyezi Mungu atawapiga na wao inshallah. Kwa hiyo tutamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala muda mfupi ujao, na hii tutaendelea nayo takriban ndani ya masiku mangapi? Na kesho tena mje nazo, na kesho kutwa inshallah biidhnillah. Allah atajalia kila la kheri. Lazima umuone mchawi pale mtaani kwako anakuamkia wewe mtoto mdogo, lakini anakuamkia shikamoo, jua tayari hiyo. Ndo inaanza hivyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa hiyo wapo watu wengi sana humu wanatembea wakiwa wamerogwa. Inawezekana mwingine akawa anajua kabisa ya kwamba haya maradhi nilokuwa nayo si ya kawaida, na mwingine hajui, maskini yeye anatembea tu, lakini uchawi umemwandama, lakini hajui sababu yake ni nini. Kuna watu wana maradhi, ndio maana tukasema wa'lam au i'lam ya akhi anna sihra muqayyadatun bi amri sahiri. Siku zote uchawi unafata maelekezo ya mchawi, namna alivyouelekeza uje kwako, udhuru katika sehemu gani? Je, ni katika swala la kimaisha tu? Kuna mwingine yeye haumwi, lakini uchawi umeelekezwa kwake ni kuharibu maisha yake tu. Kila akifanya kazi hamna kitu, akikopa fedha sehemu atakuja kuchukuliwa mpaka na vitu vyake vilivyokuwa ndani, ili mradi tu kwa sababu aharibikiwe tu. Hii ni hatari sana. Hamjawahi kuona watu wa namna hiyo? Unakwenda mahala unakopa pesa, unasema huenda kwa pesa hii kanisaidia, lakini baada ya kuipata ndio inapotea kabisa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo unakuta sihri katika namna hizo zinakuwa muqayyadatun bi amri sahiri, kwa maana zinakuwa zinaelekezwa kutokana na amri ya mchawi katika utendaji wake. Sasa wewe unajikuta ni mtu ambaye siku zote hauna unachoshika ikafanikiwa. Ukipata kazi utafukuzwa, tena unafukuzwa bila sababu zinazofahamika. Lakini kadhalika vile vile Unajikuta wewe ni mtu ambaye unakuwa katika mazingira ya ovyo kabisa. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru kwa hurma na utukufu wake. Ndo ulama akiwemo Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi akasema katika mafuta haya yanayotokana na aina ya samaki bora anaitwa makrila, falaha khasiyatun qawiyatun wa shadidatun ala aljinni asarimin, ya kwamba yana pawa na yana nguvu na utendaji wa hali ya juu kuhakikisha uchawi hauwezi kupata fursa ya kukaa katika mwili wa mwanadamu ambaye aliyepata fursa ya kutumia zaitul makrila biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wasuhbi sihri min alabidan, vile vile na kuondosha uchawi katika mwili wa mwanadamu, watandhifiha, na hata kuusafisha mwili wa mwanadamu uwe ni mwili safi, uwe na nuru, kadhalika uwe ni mwili ambao bila shaka una haiba, kwa maana mvuto wa aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini zaitul makrila zitakuja kutoka katika ardhi ya Ufaransa kwa idadi ya wale ambao walioweka oda zao tu, ndio zitakuja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukichelewa chelewa, maana mpaka siku fulani hivi tutasema, alafu tutafanya utaratibu wa zile ambazo tayari zimepatikana, ndipo ambapo tutafanya utaratibu wa kuagiza, na wewe sasa utaweza kupata baada ya kuwa umejiwekea oda yako. Sasa unaweza oda moja, weka oda moja. Unaweza mbili, weka mbili. Unaweza 10, weka 10. Unaweza 50, inategemea na wewe mwenyewe mahitaji yako yapoje na uwezo wako pia. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Amin.
Mimi nakwambieni mtaona miujiza mikubwa kupitia Zaitul Makrila. Yupo ndugu yangu mmoja katika ardhi ya Zanzibar, yeye alikuwa na mkewe, wakaishi, ikafikia wakati akaona kuna haja ya kusaidiana maisha baina yake na mkewe, yaani wasaidiane maisha. Unajua kusaidiana maisha, yaani mke anafanya kazi na mume anafanya kazi, ingawa kuna wengine hawapendi hivyo. Mathala mimi mke wangu atakaa nyumbani tu kwa sababu sijashindwa kumhudumia. Kwa mimi lakini. Kwa hiyo siwezi kuingilia maisha ya mtu mwingine na mke wake. Haya anasema kwangu mimi anakaa nyumbani tu sababu najua naweza kumhudumia. Siku nikishindwa namwambia sasa wana mke wangu bana, hapa nimechemka, sasa tafuta kazi, lakini naweza. Tulia tu.
Ndio.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa lugha ya Kiarabu mwanamke anaitwa almar'a. Almar'atu ni ismul makan, maana yake ni sehemu pa kujitazamia, ni kioo mwanamke, ndio maana yake. Si mnaelewana vizuri eh? Hivyo ndio inavyotakiwa, umtazame mkeo, umhudumie. Unanielewa Sheikh?
Nakuelewa.
Mhudumie vizuri kila kinachohitajika. Wewe, Mtume anasema haki za mume kumfanyia mke, mvishe pale anapotaka kuvaa na kile anachotaka kuvaa. Hata ikwambia anataka kuvaa kimini, nunua tu Sheikh. Sasa uliza kinavaliwa wapi, hilo ni swali jingine, lakini nunua kwanza. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Na umlishe anachotaka kula. Kwambia bana, mimi sili tembele leo, nataka nipige chipsi kuku, mayai mayai, mabata mabata, we tafuta jipinde mletee, ndio inavyotakiwa. Sasa hauna lugha tamu sana, mke wangu nitakununulia mbuzi mzima, lakini kwa leo si unaona sina kitu, kula kwanza matembele kwa leo, lakini kesho utakula mbuzi mzima na maini yake.
Tayib. Tayib, tayib, tayib.
Mwanamke anatulia kwa maneno mazuri, sio tu bana, sikiliza, usinisumbue mimi, wewe huoni hali ngumu hii?
Naam.
Hakuna vitu vya namna hiyo. Kuna watu wako hivyo, yeye hana kitu alafu anataka kuwa mkali. Wewe unakuwaje mkali bwana? Hii ni haki yake.
Naam.
Ndio nakwambieni hivyo, ni haki yenu kumwambia bana, mimi leo sitaki kula mchicha. Haki yako. Haki ya mume kumfanyia mke ni hiyo. Lakini kadhalika amuuguze mke pale anapoumwa.
Hakuna kusema kwamba oh, nishapoteza pesa nyingi mimi sitaki tena, mimi usinihusishe katika maradhi yako. Wewe unakuwa na dhima kwa Allah, yaani umuuguze uhakikishe amefikiwa na moja kati ya mambo mawili, ima apone, ndo wewe utakuwa umetua ule mzigo wa kumtibisha, au afe ukamzike, ndio wewe utakuwa umetua mzigo wa kumtibisha. Hamna kusema wana mimi nishachoka, kila siku unaumwa wewe tu. Ala, wewe unasemaje maneno ya namna hiyo? Ni haki ya msingi ya mke, inatakiwa mume amsimamie katika hilo. Sasa mimi binafsi yangu nasimamia hilo, kwa hiyo sioni kuna haja ya mimi kusaidiana maisha kwa mazingira hayo. Ikifikia muda wake sawa, lakini kwa sasa bado.
Tayeb.
Tusemeni la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa. Sasa yule bwana yeye alikuwa anasaidiana maisha na mkewe. Mke kaondoka kaenda Saudia, kaenda Saudia kufanya kazi. Kafika Saudia, kazi imeanza na mkataba wa miaka miwili. Mkataba wa miaka miwili umekwenda, na kama mnavyofahamu baadhi ya dada zetu ni madhaifu kidogo. Akapata mtu Saudia, mtu akamwambia achana na yule jamaa, nitakuoa mimi. Si mnaelewana vizuri eh? Tunakwenda sawa sawa. Kampata mtu, mtu anamwambia achana na yule jamaa, nitakuoa mimi. Bahati mbaya baadhi ya dada zetu wako hivyo, anaangalia anaona huyu ndo bora kuliko yule. Baadhi, sio wote. Basi ile jamaa akaanza kuona lugha za mkewe zinaanza kuwa tofauti, akiwasiliana naye, akipigiana simu, alikuwa anaongea vizuri, anasikia mtu anaanza kubadilika. Lakini wewe mme wangu, hivi wewe unajielewa kweli? Sasa mbona inakuwa hivyo? Najielewaje? Yani sijakuelewa. Mimi naona maisha tunayoishi magumu sana, maisha duni. Mimi ipo siku nitakwambia neno gumu sana. Yule bwana akawa anajua labda utani. Unajua kama mtu mmezoeana wakati fulani, si tunasema ishi na mkeo kama rafiki yako. Wakati fulani mnazungumza, mnataniana, mnacheka, mnafurahiana, ndio inavyotakiwa. Sio ukiingia ndani umekunja uso, ndimu inasubiri. Hapana, yani uso kidogo unakuwa na bashasha. Hata mke akikuona hivi anasema mashallah, kaja mume. So ukiingia ndani tu mke anatafuta pa mahala pa kukimbilia. Hapana, siwe hivyo. Natakiwa uwe na wajhun taliqun, uwe na uso uliokunjuka. Na Mtume anasema tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, yani kule kutabasam kwako katika uso wa ndugu yako tu, acha mke, uso wa ndugu yako. Tumekutana na mtu mnasalimiana, uso unaonyesha bashasha, ni sadaka, ni kama vile unahesabika kama umetoa sadaka. Lakini kuna mtu unamsalimia asalamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, hata kama ulitaka kuuliza kitu, wallahi unaakhirisha, unasema hapa nitauliza kweli hapa, unaacha. Ni hatari sana. Lakini assalamu wa alaikum salam wa rahmatullah, vipi hali bwana? Anaona wajhun taliqun, uso upo yani umekunjuka, atakwambia majambo yake. Ndio inavyokuwa. Na mmoja akasema al-ibtisamun kalimatun tayyibatun bighairi huruf. Na mmoja akasema kule kutabasam ni neno zuri lakini halina harufi, yani halina hurufu, kwamba halina herufi kadha. Ukiona tu mtu anatabasam maana yake ni neno zuri lakini halina herufi tu. Sasa Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Yule bwana akaambiwa hivyo, nataka uone Makrila na utendaji wake inshallah biidhnillah. Kama kuna mtu kakimbiwa na mume hapa, mimi nakuhakikishia kupitia Makrila atarudi. Kama kuna mtu ana mume bakhili kweli, sasa hapa lazima kile chuma ndo tunakiweka nini, grisi, kile kinakuwa laini kabisa. Hakuna mambo ya ubakhili katika ndoa bana. Wewe unakuwaje bakhili katika ndoa? Yaani mkeo pesa zako anazisikilizia juu kwa juu tu.
Yaani mke hata akimwomba mume wake pesa anakwenda kutolea chooni, tena kwa kuangalia kafunga vizuri kabisa, anatolea kwa huku pembeni kabisa, shilingi 500 iliyochoka ndo anamletea mke wake. Sasa wewe zako zinaenda wapi?
La ilaha.
Shamadi, unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kuna watu wako hivyo, anafanya kazi mpaka leo mke wake ajui anapokea mshahara kiasi gani. Eti ukiuliza nini, anakuambia haitakii mwanamke kujua mshahara. Una haki ya kujua mshahara anapokea kiasi gani. Ndio ilivyo. Sasa insha Allah biidhnillah, Allah atajalia kila la kheri.
Amin.
Jamani, Mwenyezi Mungu ameweka katika baadhi ya viumbe wake wawe ni asbabi ya matumizi ya wanadamu wawe katika hali iliyokuwa bora. Na insha Allah Mwenyezi Mungu kupitia asbabi hii ya Makrila tulio wengi tutasema alhamdulillah baada ya matumizi ya Makrila. Tusemeni insha Allah.
Inshallah.
Yule bwana kaambiwa hivyo. Basi siku ya pili ya tatu anampigia simu mkewe. Mke anamwambia sikiliza, nikwambie wewe, kuanzia leo kwanza mimi nachukua mkataba mwingine hapa, naendelea katika mkataba, lakini kadhalika katika kitu ambacho ninachokisema na ambacho ninachokwambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuanzia leo masiku ya kuwa mimi na wewe katika ndoa yanahesabika. Sasa mume anashangaa, mimi na ugomvi na wewe sina, hatujagombana, inakuwaje? Wewe ufai bana kuwa mume. Yaani kashamuona anayefaa kuwa huyu hafai. Haya. Sasa huyu bwana anasikia tunafanya vipindi, tunaelezea Zaitul Makrila katika tarjii, katika hali za namna hiyo. Basi akaja akasema na mimi nataka hiyo. Tukamuelekeza namna gani ya kufanya, akapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, akaenda nyumbani akafata utaratibu ambao pia nanyi tutakuelekezeni. Tusemeni insha Allah. Akafanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mke anampigia simu, namwambia mume wangu, kwanza uniwie radhi katika yale maneno makali nilokuwa nakwambia, sijui tu nilikuwa na kitu gani, lakini naomba unisamehe, ila nilikuwa nakusudia kuchukua mkataba miaka mingine miwili, ila kwa sasa nimekuwa na hamu sana ya kuweza kuwa na wewe mume wangu, ingawa hata wiki tatu wiki nne hivi, kwa maana mwezi mmoja. Sasa akasema hakuna sasa hapa, cha msingi mimi nakwenda kuchukua tiketi kabisa, siku fulani mimi naondoka na kuja katika ardhi ya Zanzibar. Mwanamke kaondoka akaja katika ardhi ya Zanzibar. Hivi hapa ninavyoongea ana siku nne baada, yani kafika, baada ya kufika amekaa, ana siku ya nne sasa hivi karudi tena Saudia kwa maelewano mazuri, makubaliano mazuri, pamoja na mume wake katika hali iliyokuwa bora kabisa. Hiyo ni Makrila. Na sio hiyo tu, kadhalika kuna watu walikimbiwa na waume zao miaka mingi. Kuna mtu ametuhadithi kwamba miaka 7 mume wake alikuwa anafanya kazi maeneo ya Musoma huko, lakini yeye ni Mzanzibari. Basi alipotokomea huko Musoma ndo hajaonekana tena, hahudumii watoto, hamjui mke wake analala wapi, anakula nini, anaishi mazingira gani. Lakini alhamdulillah baada ya Makrila jamaa amerudi. Sio huyo tu, wapo wengi sana. Na mimi nasema inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri.
Amin.
Sio mume tu, hata watoto. Kuna wengine mtu ana mtoto lakini hajui kaenda wapi, kaenda kusafa maisha, hajulikani huko alipo, pako salama haijulikani, si salama, na wewe una hamu mwanao arudi nyumbani. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Lakini kadhalika kuna wengine tumekimbiwa na wake. Mimi mwanamume lakini mke kanikimbia, nataka arudi. Pia na yeye atarudi, akitaka atarudi, akutaka atarudi. Pia kuna mwingine kakimbiwa na bahati zake. Alikuwa na bahati sana, akifanya biashara inakwenda. Sasa hivi akiweka biashara hapo hakuna anayepita. Sasa inshallah tunataka naye bahati yake iweze kurejea biidhnillahi alkarim.
Inshallah.
Allah tujalie kila la kheri. Tuseme tena amin. Inshallah ndugu zangu, Sasa nataka tuingie katika dua. Kwa hiyo cha msingi tuna ambacho ninachoweza kusema, fanyeni haraka kila mmoja kujiandikisha katika oda yake. Sijui mwandishi ni nani? Nani? Sheikh Ismail. Haya, yeye ndo mwandishi. Kwa hiyo baada ya dua, maana yake wewe ukijiona kwamba kuna haja ya kulifanya hilo, utaonana na muhusika atakuandika. Kisha baada ya hapo mtatupa ima wiki moja au wiki mbili, inategemea na wepesi wa upatikanaji wake, tutakwambieni ndipo zinaweza kupatikana inshallah. Baada ya hapo zitatumika biidhnillah kwa utaratibu tutakaoelekezana. Sasa naomba tufanye utaratibu wa kuingia katika dua. Dua yetu tutasoma tukifika mahala fulani, tutapeana ishara, watu watachukua chumvi yao pamoja na ile ndimu. Utakwenda pale katika lile jiko, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wachawi wameturoga sana, wametudhuru sana, ya Rabbi, kila yule ambaye anayenifanyia ubaya katika wanadamu, kwa maana ananiroga, ananifanyia uchawi, uchawi unanidhuru, basi ya Rabbi, kwanza ni nusuru kutokana na mashaka hayo, lakini pili, naye kidogo achezee joto ya jiwe. Sawa sawa, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri.
Amin.
Haya, tuanze kuweka nia, alafu tutaanza dua. Tukifika sehemu ndio tutaambiana sasa, kila mmoja atainuka atakwenda kuweka habari hiyo. Na leo ndo tunaanza, kesho tutaendelea tena, uje tena kesho na ndimu yako pamoja na chumvi ya mawe, na kesho kutwa ndio itakuwa siku tunahitimisha hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Inshallah tunaingia katika dua, tutafanya fatha. Baada ya fatha tutakwenda katika kumtakia rehema Mtume baada ya alhamdu yani. Na kesho ni kuombeni sana, kesho ni siku muhimu na mje mmejiandaa. Kesho ni siku ya kuwachapa mashetani. Katika dua yetu hii watachapwa sana na wachawi watachapwa sana kesho. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Baada ya nia tunaingia katika dua inshallah. Nuhallilu bika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ila hadrati Rasulillah sayyidina maulana Muhammad al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir
Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. اللهم زده شرفا وكرما ورفعة وجلالا وتعظيما يا من على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضى لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع سيئات، ترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
وكان يتنا انصرنا من كل حسد، انصرنا من كل فتنة، انصرنا من كل حسد، انصرنا من كل بلاء يا رب، انصرنا من كل عدو. لا إله إلا أنت. آمين. اللهم صل على كل وسلم يا صل. نحلل بك أعقاد من الحسد والسحر. الله نحلل بك من الأسد والسحر. الله نحلل بك أعقاد من الأسد والسحر. الله نحلل بك أسد والسحر. الله ما جئتم به سحر الله سيبطله. الله نحلل بك قد من الأسد سحر.
الله نحلل بك أعقاد من الأسد. الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. فوقاه الله سيئات ما مكروا وما هم ببالغيه فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. وسنقول له من أمرنا يسرا. نحلل بك أعقاد
من الأسد
وسئر. الله نحلل بك أعقاد من الأسد سئر. الله ما جئتم به سحر الله سيبطله. الله نحلل بك أعقاد من الأسد الله وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وذلك جزاء الظالمين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حق علينا ننجي المؤمنين. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله وإنا له لحافظون وإنه لذو حظ عظيم وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. نحلل بك أعقاد من الأسد. الله نحلل بك أعقاد من الأسد. الله ما جئتم به سحر الله سيبطله. الله نحلل بك أعقاد من الأسد. الله فصب عليهم ربك سوط عذاب وتقطعت بهم الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. وجعلنا له نورا يمشي به في الناس فلما رأيناه أكبرناه وقطعنا أيديهن وقلنا حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالوا تالله قالوا تالله قالوا تالله لقد آثرك الله علينا إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتاه الله الملك ورفعناه مكانا عليا وقربناه نجيا وكان عند ربه مرضيا. والسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. نحلل بك من الأسد والسئر. الله نحلل بك أعقاد
من الأسد
والسئر. الله ما جئتم به سحر الله سيبطله. الله نحلل بك أعقاد والسئر. الله يريد أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. هم العدو فاحذرهم، هم العدو فاحذرهم، هم العدو فاحذرهم، هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله. كلما أوقدوا النار للحرب أطفاها الله وضربت عليهم ذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله.
سيناله غضب من ربهم وذلته في الحياة الدنيا، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. فلا تبتئس بما كانوا يعملون ولا تكن في ضيق مما يمكرون. فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون. إنا كفيناك المستهزئين. فسلام لك من أصحاب اليمين. أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. قال لا تخاف نجوت من القوم الظالمين. لا تخاف دركا ولا تخشى. لا تخاف إني لا يخاف لدي المرسلون. لا تخاف ولا تحزن لا تخافا لا تخاف إنني معكم أسمع. لا تخاف إنك أنت الأعلى. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. كأنه ولي حميم. إذا أخرج يداه لم يكد يراها. وظله الله على علمه وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة غشاوة وليذوق وبال أمره. ولا يقل مكر سيء إلا بأهله. وخشعت الأصوات للرحمن والله يعصمك من الناس. لن يضرك شيئا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. فاصبر لحكم ربك فاصبر صبرا جميلا. فلولا أن ثبتناك لقد القنوت لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. تركن إليهم شيئا قليلا. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أليس الله بكاف عبده ومن أصدق من الله قيلا. وينصرك الله نصرا عزيزا. نحلل من الأسد والسئر. الله نحلل بك من الأسد سئر. الله ما جئتم به سئر الله سيبطله. الله نحلل بك أعقاد من الأسد والسئر. الله
Inshallah, twende tukaweke nia, kila mmoja inuke, nenda pale kaweke habari pale, weka nia, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wametudhuru sana hawa wachawi na uchawi wao. Ya Allah, kwanza tulinde, tunusuru, lakini pili, ya Rabbi, na wao basi yawarejee yale ambayo wametufanyia inshallah.
Kwamba tuchome pamoja na ndimu na mweke manuizi, siache hata chembe ya manuizi na sijumuishe manuizi.
Haya, inshallah tukae chini, tumalize hapo, tukae chini ili kipengele cha awali kikamalizikia hapa, tunaifunga kwa dua yake. Allah akipenda, kesho tunaomba mje mmejihifadhi. Kipengele cha kesho ni cha amsha amsha, lazim itakuwa habari kubwa hapa kesho, wala kibwemu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, tuinue mikono. حين نادى ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. يا من رد موسى إلى أمه Allahumma akshif anna albalwa.
Amin.
Allahumma akshif anna alhasada.
Amin.
Allahumma ashfina bishifaika.
Amin.
Dawina bidawaika.
Amin ya Rabb.
Wa'afina an balaika.
Amin.
Allahumma qarrib ba'idana.
Amin.
Washfi maridana.
Amin.
Wafkuk asirana.
Amin.
Wayassir usirana.
Amin.
Waqd hawaijana.
Amin.
Wasahhil muradana.
Amin.
Waballigh munana.
Amin.
بفضلك يا رب لا تقطع رجانا.
Amin.
أنت رب الأرباب.
Amin.
ومسبب الأسباب.
Amin.
وسابق الأسباق.
Amin.
ورازق الأرزاق.
Amin.
وخالق الخلائق.
Amin.
وقادر مقدور.
Amin.
وقاهر مقهور.
Amin.
وعدل في يوم الحشر والنشور.
Amin.
إله آلهة جامع الناس ليوم لا ريب فيه.
Amin.
اللهم نسألك خيرك ما سألك به عبدك ونبيك سيدنا محمد.
Sallallahu alayhi
ونستعيذك من كل شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد.
Sallallahu alayhi
اللهم إن الأعداء قد بغوا علينا.
Amin.
إذا أرادوا فتنة أبينا. وقد تداعى جمعهم علينا. طبق الأحاديث التي روينا. فارددهم اللهم خاسرين.
Amin.
اللهم إن الشياطين قد بغوا علينا. إذا أرادوا فتنة أبينا. وقد تداعى جمعهم علينا. طبق الأحاديث التي روينا. فارددهم اللهم خاسرين. اللهم إن الساحرين قد بغوا علينا. إذا أرادوا فتنة أبينا. وقد تداعى جمعهم علينا. طبق الأحاديث التي روينا. فارددهم اللهم خاسرين. اللهم عذبهم ولا تنجيهم. اللهم ارددهم يا الله وبشرورهم. اللهم عذبهم ولا تنجيهم. اللهم عذبهم ولا تنجيهم. اللهم اقبضوهم. اللهم احرقوهم. اللهم اقبضوهم. إنهم كفروا. احرقوهم. إنهم كفروا. عذبوهم. إنهم كفروا. اقبضوهم. اقبضوهم. احرقوهم. عذبوهم. إنهم كفروا. كفروا بدينك. كفروا بما جئت به. كفروا بما أمرت به. كفروا بما أمرت به. كفروا بما أمرت به. احرقوهم ولا تنجيهم. اللهم كل من يعمل السحر. اللهم من يضرنا ومن يعد عنا ومن يساحرنا. اللهم عذبه. اللهم عذب من يساحرنا. عذب من يعد عنا. عذب من يعد عنا. عذب من يحسدنا. إنك على كل شيء قدير. بحق إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. وبحق ومكروا ومكر الله والله خير ماكرين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين. Mashallah, mpe mkono jirani yako.